Kwetu mechi ya leo ni sawasawa na tumefungwa.
Leo mmefungwa na Simba.
Leo tumefungwa kwa sababu kutokana na kiwango chetu na kutokana na performance sasa hivi timu inavyoonyesha, tuna timu bora sana kuliko nyuma mwiko.
Ukiwa na maana gani? Kuliko nyuma mwiko.
Lakini leo utakuta kutokana na makosa ya kimpira ambayo huwa yanatokea kwamba baada ya kipindi cha kwanza dakika 30 pale kidogo palileta shida katikati kwenye kiungo. Hiyo kitu kilionekana pale, ilitakiwa Beka afanye substitution mapema, angemtoa Loemba au angemtoa Maema na kumwingiza Kante ambaye yule unajua anacheza tough game, unaona anakaba, yani anakaba kweli.
Mapema sana.
Hicho tu kilichofanyika makosa, ndio maana wenzetu wametumia makosa hayo, udhaifu huo na kufanya comeback.
Bana, unadhani shida ilikuwa wapi? Magoli mawili alafu anakuja kuchomoa.
Ndio hicho mimi nimekuambia kwamba shida ilikuwa katikati, katikati pale kwenye kiungo pale kidogo ilileta shida, ndio maana walifanya comeback, la sivyo walikuwa hawana uwezo wa kutufunga na kufanya comeback leo.
Katikati ya uwanja.
Yeah.
Muhindi, unauona ubingwa?
Ubingwa wewe uone?
Alama 7 tayari.
Hebu nikuulize, wewe uoni?
Ah, mimi si
Alama 7, alama 5 bwana. Alama 5 ndogo sana. Yaani tuna uhakika wa kuchukua ubingwa 101%. Na hiyo hifadhini jamani waandishi.
100%.
101 tunachukua ubingwa.
Sasa Muhindi,
Leo kutoa sare wao na sisi sio kwamba tumepoteza ubingwa. Umesikia? Wao leo kutoa sare ambao wao wanashangilia kama wameshinda, sio yani kusema kwamba tumepoteza ubingwa.
Muhindi unasema gepu la alama 5 ni dogo.
Ndogo sana.
Ikiwa wewe umeshindwa kumsimamisha, nani atamsimamisha Yanga Africa?
Wapo ambao watamsimamisha.
Kama nani?
Wapo timu, unajua waandishi, kuna wakati timu wapinzani, yani watani wa jadi ya Simba na Yanga, huwezi ukamsimamisha mwenzako, lakini anakuja timu ndogo anakuja kukusimamisha, anakukamia.
Ndio.
Ndio hicho kitakachotokea.
Ndio mnaishi.
Yeah.
Kaka, lawama tumpe nani kwa mchezo wa leo?
Lawama mimi si mtu yoyote. Yani kwa mchezo leo ni fair play kwa referee, ni fair play, yani simpi lawama mtu yoyote. Leo mpira kama hiyo sare imetoka, imekuwa ya halali. Makosa yetu wenyewe tumefanya makosa ndio yametuadhibu, magoli mawili wamerudisha ya.
Lakini mlianza kupata goli 2, sio kawaida mtani kutokea nyuma.
Ndio hiyo nimeongea hapo kwamba kutokana na kiungo kidogo ilileta hitilafu pale, ilitakiwa kufanya sabu ambayo mwalimu hakufanya, ndio hicho kimesababisha wao kupata mwanya na kufanya comeback.
Huo ni udhaifu sasa.
Ndio hicho kilichotokea kwamba udhaifu huo wa katika kiungo, lakini la sivyo kama pale pangekuwa vizuri leo wasingefanya comeback hiyo.
Mbele ya Young Africans hakuna mpinzani mgumu zaidi ya Azam. Wewe unahisi kuna anayemsimamisha Young Africans ikiwa wewe Simba mwenyewe umemshindwa?
Nimekuambia nini sasa hivi? Nimeongea kwamba kuna timu ndogo inakuja inamsimamisha Simba na Yanga. Sio Yanga tuna Simba pia inakuaga hivyo, wanakamiwa. Kwa hiyo kitu tuna imani kitatokea na watadondosha tu alama hizo. Alama 5 sio nyingi.
Lakini mtegemea cha ndugu hufa maskini.
Sijamsikia.
Lakini mtu cha ndugu hufa maskini bana, huwezi ukamtegemea Azam mwenyewe umeshindwa kumsimamisha.
Kwa nini simtegemee? Wao si walimtegemea Pamba kutusimamisha? Ndio hivyo. Na sisi tunawategemea kwamba Azam JKT atawasimamisha. Yeah.
Bana, kiwango bora kutoka kwa Nickson Kibabage kwa mechi za hivi karibuni. Leo unadhani nini hasa ambacho kilimponza Nickson Kibabage kuweza kuonesha performance yake?
Hapana, alikuwa na kiwango bora, mbona hajafanya makosa ambayo imesababisha goli. Mimi sioni Kibabage amefanya makosa yote. Yeah.
Muhindi, Steve Barker, kocha wa Simba, ni kama anachelewa kufanya substitution.
Ndio hicho nimeongea, ndio hicho nilichosema kwamba ilichotokea kwamba Beka pale ilitakiwa afanye substitution ya mapema. Dakika 30 tu ya kipindi cha kwanza ilitakiwa afanye sabu, amtoe Loemba au amtoe Maema, aingie Kante.
Amtoe nani?
Kwa sababu Kante ni mtu wa nguvu, angemudu pale kucheza katikati. Ndio hicho wametumia mwanya upande wa pili, wamerudisha hizo magoli.
Substitution aliyofanya mwalimu Pedro Gonçalves ni kama iliwarudisha wenzenu mchezoni. Hapo leo Tunaweza kukusikia labda Muhindi unaweza kuipa maua Yanga kwa mara ya kwanza.
Mimi wao upande wao mimi sijui wala siwafuatilii. Mimi nafuatilia timu yangu.
Lakini mchezo si umeuona?
Sawa, nimeona, lakini mimi naangalia mapungufu na mazuri ya timu yangu. Upande wa nyuma mwiko mimi siwezi, sina time ya kuangalia.
Neno moja kwa kocha wako, unapenda kumwambia nini?
Kocha nimwambie tu kwamba katika sabu hizo ambayo nimezungumza, shangilia. Sasa hiyo comeback hiyo mimi siwaelewi wanaposema comeback, comeback ya nini?
Kwa hiyo kitu gani kimefelisha Simba kwenye game ya leo?
Unajua first half baadaye dakika 30 pale katikati kiungo palikufa. Pale palitakiwa kufanywa substitution. Angetoka Maema na kuingia Kante ili kuongeza nguvu katikati. Ndio akatumia mwanya huo kufanya comeback hiyo.
Wewe mwamuzi wa leo unamuonaje wewe? Unamrate vipi yani?
Mwamuzi ni fair play kabisa.
Ile ya Diarra ile ni penati au sio penati kwa tafsiri yako wewe kama ulivyoshuhudia?
Mimi nimeona sio penalty.
Sio penati.
No, sio penalty.
Umekubaliana na mwamuzi?
Yeah, mimi nakubaliana na mwamuzi kwa hilo.
Vipi kuhusiana na ubingwa sasa msimu huu?
Mwamuzi alikuwa fair play. Ndio maana kwa hilo natuma ujumbe kila wakati kwamba sisi dabi tunataka marefari watoke nje ya nchi. Hatutaki akina Kayoko au si nani yule aliyechezesha mara Mwinchui huyo hatumtaki, Arajiga hatumtaki.
Mwinchui.
Tutakuja kwa kumuta tukiwaona hapo. Yaani wasichezeshe na wasithubutu kuchezesha mechi za Simba.
Wasisubutu?
Wasithubutu kuchezesha mechi za Simba. Hatuwataki.
Pacome mumuona leo?
Kile kizee. Pacome kizee, ita kizee.
Kawashia moto leo.
Wewe ita kizee.
Kawasha moto leo.
Mnaongea sana nyie.
Kawasha moto leo pale uwanjani.
Moto gani kawasha? Kafanyaje?
Sasa alipokuwa anamsumbua na nili kule.
Nani kamsumbua? Kafanya nini? Sasa unajua unaposema kamsumbua, kafanya nini?
Sumbua sana Kapombe.
Je, amefunga goli? Je, ametoa assist? Sasa amesumbua nini? Kile kizee kitasumbua wapi?
Okay, zimebaki game 10. Mmetanguliwa, mmeshazidiwa alama na Yanga. Tafsiri yako ya ubingwa sasa msimu huu.
101%. 101% ubingwa tunauchukua.
Kama nyie mmeshindwa kumzuia Yanga, timu gani unaiona ikizuia Yanga?
Sasa kwani kumzuia nyuma mwiko ndo tumekosa ubingwa?
Level ya ubingwa.
Mimi mwandishi nikuulize, kumzuia yani leo kutoa sare na nyuma mwiko tukose ubingwa?
Tulitegemea hapo ndo mtaokota alama tatu, mtawapunguza ile gap la alama.
Hatutaki alama tatu hizo, haya tumeachia alama mbili.
Mlikuwa msitaki sana?
Ndio sisi wao sio wanashangilia, wao sio wanashangilia sare, sawa, wacha washangilie, lakini mwisho wa msimu ubingwa tunauchukua.
Awamu sasa nyie
Mnauchukuaje sasa?
Ya tunauchukua. Pointi tatu sio nyingi. Wao na mechi bado na Azam na JKT bado hawajacheza, wacheze.
Kama Simba imeshindwa, Azam na JKT itaweza?
Sasa mwandishi, unajua unaponiuliza hivyo mpira unadundwa bwana. Sawa, mpira unadundwa. Kwa hiyo Azam ana uwezo kumfunga nyuma mwiko.
mbona
Lakini kuna level ya klabu, ukubwa wa JKT na ukubwa wa Simba ni tofauti.
Hapa sisi mbona katika Afrika club kubwa tunazifunga. Kwa hiyo ni mpira.
Oh, fresh mwanangu.
Wewe unafeli, wewe unafeli wewe.
Yote mpaka sasa tumegawana pointi moja moja. Of course mchezo ulikuwa mgumu, lakini binafsi nimeumia kwa sababu niliona kabisa pointi tatu zinakaribia kuzichukua, kwa sababu mpinzani wangu ananiongoza kwa pointi 5, nilikuwa napunguza gap la pointi 3, nabaki 2. Ligi bado inaendelea, ligi ni marathon, huwezi jua kinachotokea mbele nini, lakini bado kwa sasa yeye sare kwake yeye inamfaidisha vizuri, sababu mimi nilikuwa nyumbani, uwanja nimeuzoea na aliongoza kwa goli 2, lakini mwisho wa siku amerudi yote. Sio kitu kizuri. Naweza nikasema ni ulikuwa mchezo mzuri kwetu. Tumeshindwa kutumia nafasi nyingi katika mechi ambazo nafikiri za ligi ambazo tumekutana na Yanga. Hii ni mechi ambayo moja wapo tumetengeneza nafasi nyingi sana za wazi, yani ni clear chance, tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri tumetengeneza nafasi zaidi ya 7, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kitu ambacho naweza nilitamani mwalimu angekiona tayari kwa tunaongoza first half tumemaliza, second half tunarudi, Yanga tayari aliona kwamba yeye akianza anafika mpaka mwisho, lakini ana striker mmoja akapunguza kiungo, alikuwa na kadi akaingiza striker. Ile maana yake ni kwamba aliona madhaifu yetu sisi tukianza wao wanafika mpaka mwisho, kwamba tayari tuna viungo wetu hawako katika mlolongo mzuri wa kukaba. Kwa mimi kama kocha nilitamani pale pale na yeye angeua kiungo mmoja mshambuliaji akaweka kiungo mkabaji. Aidha una mawili, mtoe Loemba mweke Kante aje kucheza na Kagoma, Maema asogee namba 10. Yes, hapo unakuwa tayari unalinda ushindi wa goli 2 bila, wa goli 2-1. Kwa sababu ligi hata ushinde goli 10 kinachotakiwa ni pointi 3. Kosa jingine la pili alilofanya ni tayari wapinzani wameshachomoa goli 1 2-2.
Kumtoa Mpanzu kumweka Mwalimu ni kosa kubwa sana. Mpanzu alikuwa anarudi chini kuchukua mipira. Wanasema wanacheza, wameweka muungano mzuri kati ya Mpanzu.